Kama miaka 3 ambayo imepita, mahali hapa ambapo nimekanyanga ni mahali ambapo hungeweza kupitia. Kwa sababu gani? Ni mahali ambapo maji ilikuwa imejaa. Kama unaangalia kufika kwa ile miti ambayo iko saidi ile, na wakati huu mwingine kwenda pia kwa ile miembe iko saidi ile, maji ilikuwa imejaa mahali hapa. Lakini kama unavyoangalia kwa sasa hivi, haya maji yanaendelea kupungua siku kwenda ile ingine. Changamoto ni kwa viongozi ambao tuko nao sasa hivi na wale ambao wanahitaji kura, kwa maana haya maji yaliweza kuchimbwa miaka ya 70s na aliyekuwa mbunge wa maeneo haya Mwengi Nzelu, na wakati huu wakaaji huwa wanamkumbuka kwa matendo ambayo aliweza kufanya, kuweza kuchimba damu hii ambayo inaitwa Muthamo Dam. Lakini sasa hivi unavyoangalia haya maji yanaendelea kupungua, na tukiendelea hivi tunaendelea labda kwa miaka 2 ama 3, utapata haya maji hayako tena. Changamoto kwa viongozi ambao tuko nao sasa hivi, ni jambo lipi ambalo mnawafanyia wakaaji wa maeneo haya? Kwa sababu kila wakati mnaomba kura ndio, kila wakati mnataka kuingia uongozini ndio, lakini ni lipi ambalo unaweza kusema kama kufanya kama alivyofanya Bwana Nzelu, ambayo sasa hivi baada ya miaka zaidi ya 40 watu wanamkumbuka na kuenjoy yale matendo ambaye aliweza kutenda. Sasa hivi hayuko hai, lakini kama walivyosema, tenda mema nenda zako. Yaliweza kufanya kazi yake, na sasa hivi ni lipi ambalo wewe ambayo ni kiongozi sasa hivi wa maeneo haya na hata Kenya yote, labda wewe ni MCA, labda wewe ni MP, labda wewe ni governor na hata kwa rais na uongozi wote kijumla, ni lipi ambalo mtaweza kuwafanyia wananchi ambalo hata wakati na miaka ambapo hamtakuwa wataweza kubaki wakisema kwa hakika huyu kiongozi aliweza kufanya jambo ambalo mpaka sasa hivi tunaweza kufurahia. Ni hayo tu kwa sasa, na labda kama unaweza kujiuliza huyu ni nani, ni Johnson Mwendwa, na kama labda hujaweza kusubscribe kwa YouTube channel yangu, ingia pale, subscribe, share, leave a comment na nitaweza kufurahia